Hello my beautiful people. Good morning. Mimi niko mzima, ila tu kile ambacho kinakuchanganya ndicho kinanichanganya. Sasa Senior Dave, it is confirmed alikuwa kidnapped. To me yesterday, yani nimeteseka akili zangu sana. Kiukweli kama vile ninajua wewe pia umeteseka akili, maana ni watu wengi wamekuwa wakiniambia Senior Dave leo hajaweka video, Senior Dave hajaweka video, what's happening? Hata mimi nilikuwa kwa giza the same way watu wengi walikuwa hawajui. Mpaka nikawa nafikiria vile juzi walikuwa wamepatana na Anita, labda wako sawa wanajivinjari mahali. Lakini kumbe Senior Dave amekuwa kidnapped. Sasa basi, kile kitu ambacho nataka kukuambia, Senior Dave usiku wa kuamkia jana alikuwa live. Mimi kiukweli nilikuwa nimeona Senior Dave ameschedule live saa 6 usiku. Na penye during the day nilikuwa so busy, nilikuwa na mambo mingi sana na kazi. So nikasema haina shida, wacha hii live iendelee mpaka iishe. Mimi nikimaliza kupumzika nitakuja niangalie hiyo live. Kiukweli sasa jana kile kitu chenye kilikuwa kinanisumbua mpaka nikasema labda nami pia nilikuwa naota, nilikuwa kwa usingizi, haikuwa live. Kumbe ile live walikuwa nayo ilikatizwa, akawa kidnapped, Dante wakawa kidnapped, na ile live ikakatwa hapo, sijui ni kuseviwa. You know, unapoenda live ukimaliza live una end live, alafu unaisave, inaanza kuupload. Maana ile live inaanza kuupload ili iweze kuonekana the moment umemalizana nayo. So it's like hawa watu walifamiwa katikati ya hiyo live. Sasa hiyo live hata haikuendelea. Hata walipoimaliza ni kama ilikatishwa, simu zikakatishwa, mtandao ikakatishwa, kila kitu. That is why ile live haikuonekana. Hiyo kitu jana nilikuwa najiuliza kabisa na sikuwa nimepata majibu kiukweli. That is why I was like thinking, what's happening? Mpaka nikawa nasema Senior Dave maybe mahali yuko safe. Sisi tumuombee tu. Ni wakati niliona Anita ameweka ile post ya Senior Dave wakiomba na DCI Njagi akisema Senior Dave in danger. All in all, yasafanyika, tusafahamu Senior Dave amekuwa kidnapped. Sasa hapa kile kitu ambacho tunafaa kutafuta ni solution ya kile kitu ambacho tunafaa kufanya sisi sote, tukiwemo sisi masabiki na wewe mahali huko. Kwanza kabla sijaendelea, kama unaangalia na hujasubscribe, fanya hivyo tafadhali. Jana nashukuru maana nimeona hiyo live ya Anita. Amejaribu na anang'ang'ana sana ili aweze ku raise pesa ambazo zitakazomsaidia aweze kuenda mpaka kule ambapo ameweza kuambiwa walikidnapiwa na wakachukuliwa. So ile kitu chenye kinanikula akili yangu ni Anita, tafadhali usiende peke yako huko, wasiliana hivyo hivyo na DCI Njagi, at least hata kama tena tunaweza tukapata. Unajua ni venye mimi niko mbali na mahali wako, kiukweli ningewajoin tuende pamoja na wao, ni vile niko mbali. That is why mimi nilikuwa nasema, unajua watu wengine wakiangalia video wanaweza wakasema nyinyi tu, wewe tu unaongea tu kuongea tu, huwezi enda ukasaidia. I can, my dear fan. Naweza enda mimi mwenyewe pia nasikia huzuni. I can go. Lakini sasa the place mahali niko ni mbali na mahali wako. That is the fact. That is why mimi nilikuwa nawaambia kama mmesema na yule criminal akawa amesema Grace amekuwa kidnapped na akachukuliwa Malindi. Mimi nikasema hapo sina shida. I'm ready. Njoo mkifika tafuta mimi. I will accompany you. Tuende na nyinyi hata kama ni ndani ya msitu wa Shakahola. Let's go. Nilikuwa nimejitolea kabisa. Lakini sasa angalia tena, Mambo mengine yameingilia kati. Lakini sasa ina maana wale we, it's very painful. It's very very painful. Ni kitu ya huzuni sana. Maana Senior Dave kiukweli amesaidia watu, si eti hata mtu mmoja. Amesaidia watu wengi. And out of all those people ambao amesaidia, ndio inamuweka kwa matata na mashida kama haya. Swali? But anyway, unajua huwa Waswahili wanasema yakisamwagika hayasoreki. Sasa hatuwezi zuia, manake isatendeka. Sasa ni solution tunaweza kuwa tutafute ni vipi tunaweza kumsaidia. Kama vile niliona Anita Maina aliweza ku raise mchango. Kama hukuweza kutoa hata 50 yako, I will encourage you. Wewe toa hiyo 50 yako. Mimi nilituma 100 yangu na mwingine atumie 50 yake, 100 yake nini, isaidie katika hali hii. Maana kiukweli, unajua mtu anaweza akasema, hao watu watakuwa na pesa vipi? Ni jana tu, hiyo juzi tu ndiye Anita alikuwa amekiria ile pesa ya ile gari ilikuwa inadaiwa. So unaweza ukawa hata position ya kusema kweli hao watu saa hii pesa huenda. Maana mimi huwa nawaambia hizi ni changamoto za maisha. Na kila mtu ako na changamoto zake. Na si eti ni kukosa, ni changamoto tu. Ni kitu chenye kimekukuchia tu pa abrupt. Hukuwa umejiandaa, lakini ukijiandaa vizuri you can do away with it. So let's help wherever possible we can. Na kikubwa zaidi ya haya, tuweze kuwaekea maombi. Kama uko mbali huwezi fika, fedha umetuma, thank God. Na kama hujaweza kupata hata hiyo fedha, maana tunajua pia uchumi iko mbali sana, mbaya sana, weka maombi, pray for these people, and I know with the prayers everything is possible. Kila kitu inaenda sawa katika maombi, kwa sababu Mungu ambaye tunayemwabudu hakuna kitu anachoshindwa hata kidogo. Yeye ndiye muumba wa mbingu na dunia. Yeye ndiye ameumba hawa hawa ambao wamekuwa kidnapped. Yeye ndiye Senior Dave anajitolea kwa Mungu every day. Anasaidia watu, anaomba pia. Kila mahali Senior Dave anapata changamoto, huwa anaomba. That is why mimi nasema yule Mungu ambaye Senior Dave anamuomba hawezi kumlet down, hawezi kumwacha akakabiliana na hali ngumu na sikamshinda. Hali ngumu ndio zitakuja, tutakabiliana nazo, lakini tutaingia ndani, tutapenya, tutapenya na mwishowe tutatoka katika hizo hali ngumu. That is the God ambaye tunamwabudu. So hawa macriminals ambao wamemkidnap Senior Dave, kiukweli hii mission ya kumtafuta Champe na Elvis ndio imeleta haya yote, na kuanzia katika hiyo mission ya kumtafuta Grace, maana hiyo ndio ilisaa haya, haya yameweza kusaa mengine. Hii kitu haikuwa kitu yenye ilikuwa serious, ilikuwa mchezo hivyo. It is something which was serious. Maana ni kitu ambacho serikali yenyewe imeweka mkono hapo ndani. Na ukumbuke hata Waswahili wanasema serikali kuna mkono mrefu. Serikali ina mkono mrefu. Na hiyo ndiyo shida. Maana hawa watu wa serikali, they have money. They are wasting our money wakifanya ujinga kama hizi. Maana utapata kiukweli they have paid money ili haya mambo yote yaweze kufanyika. Na hizo pesa ni pesa za serikali. Ni pesa ambazo ni zetu, mimi na wewe tumelipa ushuru. Zinatoka hapa zinaenda kulipwa criminal ili criminal aweze kutukidnap tena. Swali, yani sisi ni wananchi wa Kenya, Lakini hatuna ile freedom ya kuwa wananchi wa Kenya. Hapo ndio tumefikia. It is very painful unapopata somebody mwenye anasaidia kama huyu Senior Dave. Again anafinywa namna hii, na mtu mwenye anamfinya mpaka anamfikisha kwa ukuta ni mtu mwenye angekuwa katika mstari wa mbele kumsaidia. Maana hii kesi ilikuwa iko mingled, imekorogwa na OCS. OCS ni mtu wa serikali, ndiye amekoroga haya mambo yote mpaka yamefika hapa. Yani we have no freedom with our country. That is why hata nikisikia maandamano mahali iko, mimi nitasema twende tuandamane. Maana kiukweli hiyo ni kitu yenye tunaona. We have no freedom. Yani tumekenyakiriwa. Yani wenye wanasherehekea uhuru ni wachache sana ambao wanajienjoy na kufurahia katika hii nchi. Ni wachache, ni wenye pesa, wenye wako serikalini, wenye wanakula na serikali. Lakini wale wenye, na ukionekana unafanya kinyume na serikali ama unaenda kusaidia yule mnyonga ambaye amefinyiliwa, kama DCI Fred ni mtu wa serikali, lakini anatoka hapo anakuja tena kusaidia yule mwananchi ambaye amefinyiliwa, na baadaye unasikia serikali imemwambia kwa sababu ulionekana ukiwa unasaidia unafanya hivi na hivi, mshahara yako imesimamishwa. Swali, Senior Dave, Senior Dave. Hii inanikumbusha ile wakati Senior Dave amekuwa kidnapped, kuchukuliwa kwa mto, kuroweshwa ndani ya mto, umewekwa ndani ya gunia, kichwa tu kinapaki juu. Hali ngumu, hali ngumu, so painful. Na watu wanaofanya hivyo ni watu ambao wanajulikana hapa na pale, na ni wanadamu wa kawaida. Yaani mwanadamu amegeuka, amekuwa hata afadhali ya hayawani. Seriously? Mtu anaamua tu kumfanyia mwenzake mambo mabaya mpaka yenye hata hayawezi zungumziwa. That is why mimi nilikuwa naambia DCI Njagi, hata sasa hivi DCI Njagi, try to trace Senior Dave. Na the moment mumepata mtu ambaye anahusika na mambo haya, please DCI Njagi, tafuta mtu mwenye ako na nguvu like the dangerous police, muende na yeye. Maana what I know, dangerous police, kuna uwezekano wale watu waliwakujia sasa watu wengi ndio wakaweza kuwanasa na kuwateka nyara mpaka the dangerous police. Maana nilikuwa nimesikia hapo awali kama dangerous police alikuwa ameumia mguu. Sasa katika hiyo hali ya kuumia ndiye akawa sasa hata amekuwa weak, na kwa sababu ile ni territory ya macriminals, criminals walikuwa ni wengi, ndio wakawazidi. And that is what I was telling Njagi, don't give room for our machangiri. Maana the moment unawapatia room, wana end up kumess with you. That is why mimi nilisema it's good wakati yule police alimshoot yule criminal. Maana the moment unaachilia anaendelea kukaa hapo, wengine wakiendelea kuongezeka watakuwa ni wengi. Sasa watakuwa ile urahisi ya kuwafikia nyinyi itakuwa ni hali ya juu. Sasa again, what are we talking about? Hii mambo gani sasa? Na I wish Njagi angesikia chenye tulimwambia mara ya kwanza na chenye mafansi walimwambia. Hata kuna uwezekano hatungekuwa saa hii tunaongea stories za kidnap ya Senior Dave. Maana the concern ya mafans nasi sote hapa ambao tunaana rais ilikuwa umepata criminals watatu, huwa pakisa mmoja Mwenye atashikwa na uoga kwa sababu ameona wenzake wamewekwa chini, akuonyeshe mahali hata criminals wako. Wacha kuandamana na macriminals wote. Yaani mpaka nilisikia uchungu, hata nilisikia kulia. DCI Njagi akishika mashati the dangerous polisi kuwa, why do you shoot to kill? You have shot to kill, why? Njagi. Ama Njagi anaweza akajua ni nini kinaendelea. I'm annoyed. Mimi nimekasirika. Nimekasirika na kila kitu ambacho kimeweza kufanyika hapa. I'm annoyed with everything. The whole mess ingine inatokea from the group itself. Including mambo kama ya Njagi. Njagi. Mtu umempeg. You pegged somebody for so long. Hakuambie na hakuambii chochote. Ameweka mdomo kuru. Huyo mtu ni wa kusipea nini? Halafu tena unamuonea huruma. Haya sasa angalia yenye tunazungumza. Angalia sasa Senior Dave yuko wapi? DCI Njagi, tafadhali na kuomba sasa hivi. Kama unafunga hiyo safari kwenda kuangalia Senior Dave, naomba utafute DCI Fred. Kama atakuwa free, nenda na yeye. Na kama si yeye, tafuta mtu mwingine kama yule polisi, ama utafute Ndoro. Ndoro ni mtu mwenye hasira za karibu, mtu mwenye anachari. Naye pia nafikiria hawezi akaona hii ni criminal amefanya hivi na hivi na akampembeleza. No. Hapa sasa si mahali pa kupembeleza criminal. Maana the moment utaendelea kupembeleza criminal, the moment hata wewe utakuwa deducted. Utakuwa kidnapped wewe Njagi. Utakuwa kidnapped. Sasa tutakuwa tunaongea the old story of DCI ya Senior Dave. Watu wote wameenda. Nani ataenda kutafuta mwingine? Njagi, be careful with this mission. Maana nilikwisha sema mara ya kwanza hata DCI Fred aliona haya mambo kwa umbali na niliwaambia. Anyway, sina ya kusema mimi. But any update yenye napata na kuletea. Na kuna watu wengine hapa, mafans. Mtu anaangalia tu, hata achaangalia video mtu amezungumza kuhusu nini, anaanza kuongea vibaya. But anyway, mimi nashukuru kwa hayo yote. Nyinyi nyote nawapenda. I love you most. Muwe na wakati mwema na tafadhali subscribe. Na kama umeona hii video, unaweza ukashare pia, si mbaya. Mungu awabariki. Mimi nimekasirika kwa sababu ya haya mambo yote, but I'm praying so hard and I will also encourage you tumuombee Senior Dave mahali yuko na timu yake yote. Let's pray for these people. Na haya mambo yote it will come to pass, na sote tutasherehekea tukiwa pamoja. Mungu awabariki.